Naondoka.
Naondoka?
Eh, ndio naenda chuoni sasa hivi.
Sasa mbona haraka hata hujaniambia? Sogea hapo nikuone vizuri. Weka hiyo begi chini tuongee dakika moja. Alachuchumaa hapa, maana mimi sikuoni vizuri. Sikia, ukienda kule shuleni, naomba unisikilize, ukasome. Hapa nyumbani hamna kitu lolote, shamba langu nimeuza, sina kitu. Sasa we ukacheza, ukacheza we, unakuja hapa tunaenda kulima wote. Mama yako cheki malato imekatika, nimefunga na mfuko kwa sababu sina hela. Sasa usome, ukikuta watoto watu na hela, kwa hiyo imetoka na hela, usiangalie, we soma ili ukipata hela yako unakuwa na maisha yako mazuri. Umesikia?
Ndio mama.
Sasa empige magoti nikuombee ili mtu asikuguze usipate shida. Piga magoti, funga macho. Sasa naomba Mungu, namleta huyu mtoto mbele zako, ninaomba umlinde, umlinde kabisa, mtu yoyote asimguse, mchawi yoyote akitaka kumuloga akufe mwenyewe. Kama kuna mtu anataka kumuoa akufe mwenyewe, alafu afollow mitihani yake, afollow vizuri shuleni, apate maisha yake mazuri, alafu baadaye apate hela. Akipata hela anunue gari yake, awe na maisha mazuri. Mungu umlinde, umlinde, amina. Sasa nimeshakuombea, beba begi yako uende. Ni mama yako tunajua mguu inaumauma. Sasa sikia, chukua hii hela kwanza.
Mama, 5,000.
Kato, si unaona maisha ya hapa ni shida. Mama yako nimeuza kila kitu, hamna, ndio nimekupa hiyo hela yote. Umesikia? Vumilia mwanangu, vumilia. Ukisoma ukiwa na hela yako utakuwa na maisha mazuri. Umesikia mwanangu? Umesikia Kato? Vumilia mama, hii maisha yote itaisha ukisoma. Umesikia? Sasa nauli nimempa mjomba yako kwenye gari kule, nimelipa, nenda kulima kwenye kibarua, nikampa nauli. Utaenda utapanda gari. Sasa mi mama yako si unajua miguu inauma, nitakusindikiza mpaka pale kwenye ile kona, alafu utaenda usome. Ukifika shuleni usome, umesikia? Alafu ukacheze. Haya, twende mama.
Education is the key. Schooling is the key. Education is the key for me.
Za asubuhi wanachuo. Basi kama kawaida yetu ya kila siku asubuhi tunatoa matangazo, lakini mimi sitakuwa na tangazo zaidi. Nimkaribishe Waziri Mkuu, amkaribishe Mheshimiwa Rais, amkaribishe mkuu wa chuo kwa ajili ya matangazo zaidi. Karibu.
Habari za asubuhi. Karibuni sana katika chuo chetu. Nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kumkaribisha mkuu wa chuo. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Habarini za asubuhi. Ni matumaini yangu kuwa wote ni wazima wa afya. Tuko hapa, lengo kubwa ni kuja kujifunza. Sasa nisichukue muda mrefu sana, naomba nimkaribishe mkuu wa chuo, yeye ana matangazo kwetu sisi sote. Ninaomba tumsikilize. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana Rais, Waziri Mkuu na wanachuo mwaka wa kwanza, wa pili na watatu. Habari za asubuhi. Naomba tutumie muda mfupi kwa ajili ya maelekezo nitakayo kwenda kuwapa, na hasa mwaka wa kwanza, ili wajue kwamba tayari wameshapokelewa chuo cha Walimu Singida na wapate maelekezo ya namna gani watafanya watakapokuwa wako hapa chuo cha Walimu Singida. Karibuni sana mwaka wa kwanza. Naomba mnyoshe mkono mahali popote mlipo, mwaka wa kwanza. Asanteni sana.
Kwa hiyo niwaombe sana wanachuo ambao ni wenyeji, muwape maelekezo ya kutosha hawa ambao ni wanachuo wapya, wasije wakakosa maelekezo eti kwa kisa baadaye wakajikuta wamefukuzwa eti kwa sababu kwamba ninyi mmewapotosha ama mkuwapa maelekezo ya kutosha. Maelekezo mtakayokuwa mnayapata kwa hawa, naomba mfuate maelekezo ambayo ni mema, ambayo yatawafikisha salama mahala ambako mmekusudia. Ninaomba pamoja na hayo mambo mengine nitakayokuja kuwasomea baadaye, kuna baadhi ya vitu ambavyo mnapaswa kuvifuata. Jambo la kwanza niombe tu kwamba kila mmoja wetu aliyekuja hapa alikuwa na lengo lake, na lengo hilo ni kupata ualimu. Ninaomba sana usiliache hilo lengo lako. Humu ndani ya chuo kuna mambo yako mengi, kuna vitu viko vingi, lakini naomba ujaribu kubaki na lengo lako ambalo limekuleta hapa chuo cha Ualimu Singida. Hatutaruhusu wanachuo kufanya mambo ambayo sio malengo ya chuo na kufanya mambo ambayo sio malengo ya wanafunzi waliowaleta hapa chuoni. Ndugu wanachuo ambao ni mwaka wa kwanza, hawa ni watangulizi wenu. Naomba muwaheshimu, naomba muwazingatie, watawapa maelekezo ya namna gani ya kuweza kufikia malengo yenu. Kuna wapo watu hapa wanaoenda kumaliza sasa, watakupeni maelekezo mazuri, lakini yale ambayo ni ya upotofu naomba msiyafuate. Kuna baadhi ya mambo ambayo mnaweza mkajikuta mmefukuzwa kama hutazingatia kanuni na taratibu za chuo. Naomba niyaseme kwa kifupi baadhi ya mambo ambayo hayaruhusiwi ndani ya chuo, ambayo pia sio maadili ya wanachuo. Baadhi ya mambo hayo ni kama wizi, uasherati, ulevi ndani na nje ya chuo, uvutaji wa bangi, uharibifu wa makusudi ya mali ya chuo, kubeba au kutoa mimba, makosa mengine ya jinai, kupigana, kufeli masomo ama kuto kuhudhuria shuleni ni moja ya mambo ambayo yanaweza kusababisha wewe ukafukuzwa chuo. Hawa wanafahamu. Baadhi ya wanachuo sasa baadaye nitakuja niongee nao, lakini mwisho wa siku naomba na ninyi mjue kwamba chuo cha walimu cha Singida kinafuata taratibu za baraza la mitihani, kinafuata taratibu za wizara na taratibu zingine zote za kisheria ambazo zinafuatwa na maeneo mengine ambayo sio taasisi ya ualimu, chuo cha walimu Singida. Kwa hiyo niwaombe sana mfuate hayo maelekezo, mfuate taratibu za chuo cha walimu Singida, mwazingatie hawa viongozi ambao wamewaelekeza hapa kwa muda wa wiki nzima ambao walikuwa wanawapa course orientation. Baada ya maelekezo hayo sasa naomba nirudie tu kwamba wanachuo mwaka wa kwanza, karibuni sana chuo cha walimu Singida ili mpate elimu bora, mpate ualimu na hatimaye muende mkawatumikie wananchi wa nchi ya Tanzania. Karibuni sana chuo cha walimu Singida, na baada ya hapo niwakaribishe sana.
Hamjambo wanafunzi. Marahaba, mbona mniamki kwa kuchangamka jamani? Hebu sema tena. Marahaba. Sasa leo tuna somo gani? Sayansi. Na katika somo hili letu la sayansi leo mada yetu inahusiana na nini? Maji. Maji ni nini? Umetoka asubuhi huko ulikotoka umefanya nini? Umenawa. Umenawa nini? Maji. Maji nafikiri yana umuhimu sana kwetu sisi, si ndio? Sasa wewe mapema namna hii dada. Vipi? Hebu simama. Eh? Nini? Eh? Mbona umelala? Kulala usiku? Fanya upesi, hata kunyanyuka unashindwa. Sasa wewe umekuja darasani. Mama, ukulala usiku? Au unaumwa? Wewe mzuri kabisa. Maana kama paka na lipstick na nini.
Mzima kabisa. Sasa ndio unalala darasani. Sikiliza somo, sawa? Tuonane ofisini. Ukiona tu nimetoka tafadhali nisikutafute. Nikikutafuta nafikiri mazungumzo yatakuwa marefu zaidi. Sawa? Kwa hiyo tunasema kwa kawaida maji ni uhai, kwa sababu maji si kuoga tu, sio kufua tu, bali tunafanya nini? Matumizi mbalimbali. Na ndani ya mwili wako, sehemu gani ya mwili wako ni maji? Asilimia ngapi? Sasa Bosco, tuambie.
Maji yana umuhimu mwingi sana katika matumizi yetu ya kila siku kama kufulia, kuoshea vyombo na shughuli mbalimbali. Hata pia chooni tunatumia maji.
Sasa mimi naondoka, lakini nitawaachia kazi. Kila mmoja afanye kazi.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Education is the key for me. It will take me to the top, top, lead me to my dream, dream, link me with the high and mighty.
Umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku. Kila mtu afanye kazi daftarini mwake, na nipate daftari zenu kesho asubuhi kabla kipindi cha kwanza hakijaanza. Sawa sawa? Kila mtu ameelewa swali? Kama kuna mtu hajaelewa swali basi tuulizane sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeelewa wote.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Education is the key for me. Oh, oh.
Ingia. Karibu sasa. Marahaba, hujachangamka bado. Ina maana usingizi haujaisha mama? Umeisha. Haya, kaa kwenye kiti. Sasa nimekuita ili tuweze kusaidiana. Sema tu mamangu, usiogope, sema tu mwalimu, mimi kinachonifanya nisinzie darasani 1, 2, 3. Usiogope. Sasa hapa niambie. Sio kwamba nakupa adhabu sasa umelala darasani, hapana. Wewe niambie tujue tatizo ni nini ili tuweze kukusaidia.
Ni matatizo tu ya nyumbani.
Matatizo ya nyumbani. Sasa matatizo ya nyumbani yanaweza kuwa mengi, labda chakula, njaa, au unafanya kazi sana, au unafanya nini, sijui unagombezwa gombezwa, kupigwa. Matatizo ya nyumbani kama hivi. Aha, kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba ni matatizo ya nyumbani, si ndio? Sasa matatizo ya nyumbani ndio yanasababisha uwe hivyo, kwa sababu nyumbani wameshindwa kutekeleza, kutimizia mahitaji yako muhimu. Je, uwezo wa kukutimizia mahitaji huo upo?
Mimi niseme tu ni kama hamna.
Kwa hiyo hata uwezo wa wazazi kuja kukusaidia ni kama hamna.
Hamna.
Kwa hiyo ndio inakufanya ukae unawaza, unawaza. Lakini ni vizuri umekuja, umenieleza. Sasa tumejua una matatizo gani, matatizo ni ya nyumbani. Sasa unaniambiaje?
Nitajitahidi tu kama kawaida.
Utajitahidi. Kwa hiyo jitahidi, wewe sio mtu wa kushindwa kazi za darasani, Uwezo unao, sasa tumia uwezo ulio nao kuondoa matatizo haya yote ambayo yanakukabili sasa na baadaye. Endelea kushirikiana na wenzako vizuri. Sawa mama?
Sawa. Asante mwalimu.
Haya, haya, asante.
Rosa, yaani wewe unapoa sana. Unajua watu wanatuponza tunapewa adhabu kama hivi. Hivi kwani darasani yaani tukitaka tukiweka mchango wetu mpaka umshirikishe yule kiongozi? Sikizeni waambieni nyie msiwe woga mbele ya viongozi. Mkiitwa tu mlikuwa mnaenda wapi mnatetemeka mnaanza kusema eti tulikuwa tunatoroka. Unaona sasa issue tunaopewa.
Basi tusamee turudia, ila huu hapa ndo niponza mimi.
Kaka, sikia tu nikwambie. Huyu Rose huyu tatizo lake mimi nishamwambia tukitaka kuondoka haja age marafiki zake. Kwa wakati anajua kabisa sisi hapa ni watu kutu hapa chuoni hapa tunajulikana. Hakuna mwalimu asiyetujua hapa.
Kwanza namshangaa.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa tumepewa miadhabu jua lote hili.
Namshangaa sana. Yaani namshangaa. Yaani kimbelembele front kilichomfanya apite ATM za jana. Hivi wewe basi kaita sema haya. Kutetemeka kote. Eti ho alikopo Elena, alikopo Lea kina kuhusu nini watoto wengine bwana sio tamkui. Yaani najua lote ili maskini adhabu yani jamani.
Yameisha lakini mnazingua.
Basi wanangu, basi aishe, tufanye kama maisha.
Yaisha mwanangu nakausha siku zingine mimi nazungusha natoboa natoboa. Kweli rafiki yangu mimi mwenyewe nunda ujue sitakagi ujinga.
Fresh fresh, mimi nakupata.
Lakini yote tisa Manunda mimi naona yule alokuja chuo juzi kaja vibaya ujue.
Ndio hivyo.
Mshamba mshamba vibaya yani.
Mwenyewe nauelewa yule demu, hata na swaga la
Unaweza kuwa sinzia bwana.
Unazungumzia yule dada ya kuanzia darasani siku ile?
Sasa je, dogo kaja kishamba anakuja kwa pupa.
Ah, unasema yule binti alikuwa anawasinzia darasani?
Tukaeni bwana kiongozi mwenyewe hayupo hapa. Watakuja wachome sewasi wewe na oga wako. Sasa sikilizeni. Tukipanga mechi ya kutoka tunakonyezana sisi tu vichwa tunachomoka.
Tunachomoka.
Sweti mpaka uende umwambie sijui nani, umwambie sijui nani. Ndio haya tunaanza kupewa adhabu jua kali kama hili. Kazi zenyewe hata ziendi. Mimi nawaambieni hapa tutazinguana, tutasambaratika, kila mtu atatengeza grupu lake.
Hakuna sikani lingine jamani. Wewe Rose wewe ndio kwanza umeingia kwenye group. Kama tunaondoka kwenda zetu lode, usivae t-shirt wako wa chuo huko katuletea zari sisi huko nje.
Ah, unazingua mtu wangu, si unanielewa mwenyewe wa maswaga, si unajua?
Isije katokea ujue.
Hapa hamna mtu asio na pigo za kishamba kwa sababu gani? Unajua nini? Kwa mfano mimi jana nimeenda klabu. Sio pale tulivyoenda pale.
Pale
Nimechelewa lakini yani darasani sisi yani nahakikisha mwalimu anatoa nitai. Kwa sababu ukisinzia atakuwa na wewe boya kwanza una akili. Yaani kwa maana hivyo hivyo ulivyotoka.
Nikwambieni kitu? Yaani huyu mara kwanza tunaenda viwanja. Ya moja alikuwa maliza. Lakini sasa hivi ananishinda yani. Anakugongea tano.
Shoga.
Anakugongea mzee. Hii ni shida hii. Hii mashine hii.
Nikwambia rafiki, yani mimi hizi bia si kesi.
Ni noma.
Mbona yani shoga kunywa vitu yani mtu asikuelewe.
Kunywa vitu haya. Yaani mimi nakwambia mimi sasa hivi nikienda tukiwa tunaagiza bia, tukienda na watu tunawaambia kabisa lete Santiano. Atoke 10,000 yote. Sio kwamba tunamtoza 2500, si wa mimi 2500 na 2500.
Ndo manake bei kali mama yangu.
Shoga kwanza shoga kwanza na huo mshepu ulionao ukalale naye eti 10,000 jamani, mjini hapa pana usu. Haya maisha. Lala naye ani kianzio kwanza 50,000 ashuke sana.
Hii ndo chuo.
Unajua nini shoga zangu?
Tumwage uchafu.
Mwenzangu maana sio kwa usu.
Takutwa hapa hiki
Halo. Marhaba, we nani? Ah, Kato. Sasa hiyo simu ya nani? Mwalimu nani? Umeanza takung'oa hiyo meno ya mbele wewe.
Fika salama sasa mama. Sasa ile 5,000 nilokupa ufiche. Si unajua huku nimeuza kila kitu. Nimeuza hadi kitanda langu sina kitu. Sasa ficha hiyo 5,000 ukae nayo mwezi mzima. Umenisikia? Haya. Sasa wewe kula cheza utakoma. Sitaki, usiniombe hela. Haya, usiniombe hela. Mimi sina hela. Nimeuza kila kitu, si unajua. Usome, umesikia? Wacheza, utarudi kijijini. Huna baba, mama yako nimeuza kila kitu. We kula hiyo hela, cheza shuleni, alafu utajua. Umesikia? Haya. Haya. Usome. Haya. Rudisha simu ya mwalimu. Haya.
Education is the key. Schooling is the key. Education is the key for me. Education is the key. Schooling is the key. Education is the key for me. Education is the key. Schooling is the key. Education is the key for me. Oh, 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 oh. Education is the key for me. Oh, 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 oh. Education is the key for me. Yeah.
Dada. Dada. Vipi, mbona unalia? Wewe kwa nini kimekupata? Vipi, mbona unalia? Jitahidi uniambie umekuwaje kwani?
Kinachoingiza hapa ni maisha yangu.
Imekuwaje tena ndugu yangu? Kwani amekuwaje?
Basi umesikia tumeanza kusitiziwa ada. Hapa mimi nilipokuja sina hili, sina lile, sina hela matumizi, sina hela ada. Sasa najiuliza ada nitapata wapi?
Si ndio nimesikia. Lakini sasa hapo alikuwa anadai ada, ametoa tu matangazo. Hajatuma turudi nyumbani, hajasema twende wapi. Kwa hiyo sikaa hapo nanyong'onyea kama eti amekurudisha ada. Ile pale ni taarifa tu. Ukikaa katika mazingira yanakuwa sio mazuri.
Lakini hata nikirudishwa nitaenda kupata wapi hiyo ada mimi? Nitaenda kupata wapi rafiki yangu?
Usilie jamani. Ukilia katika hapo unajionyesha mwenyewe katika moyo wako. Umesikia eh? Usikae hivyo. Basi nyamaza kulia. Sema tuende darasani tukasome na wenzako eti mama.
Mungu Baba, mtoto gani? Mungu Baba, Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu naomba ndoto kama hii. Naikataa kwa damu ya Yesu Kristo na mamlaka katika jina la Yesu.
Yes, sikilizeni. Takiwa tu discuss hivi. Mzunguko wa damu mimi unanishinda kabisa.
Wewe naye basi subiri nimalizie hesabu zangu afu nitakusaidia.
Wewe nawe. Mimi si kwamba ukunisaidia hapa mpaka umalize hesabu zako, kwani huwezi kuendelea baadaye?
Namalizia tu sasa hivi, ngoja nimalizie kupiga hesabu zangu basi na wewe.
Wewe endelea kusubiri, tutakufundisha baadaye utaelewa.
Lakini sio vizuri. Ngoja nijitahidi kuna nini kupitia.
Subiri kwenyewe.
Yako wapi?
Kale kanapita.
Ndio kenyewe.
Ndio kale kadada kageni. We dada. Dada.
Abe.
Samadi kuja mara moja.
Mimi nimeshawajua.
Kawaida.
Haya.
Asante.
Sasa karibu sana wewe.
Asante.
Tupo.
Mambo. Poa. Vipi? First semester hii.
Ishi vipi lakini? Unaona uko fresh.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Catherine.
Karibu.
Asante.
Mwenzetu tuko second semester hivyo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Mariam. Na wewe?
Eh.
Na wewe kakaangu?
Ah, mimi naitwa Fugo Mfugule mwana Kitotile, hebu niache wewe. Hivyo hivyo eh.
Karibu.
Asante.
Usiogope bana.
Asante sana.
Nakuona unakaa kinyonge nyonge mwenyewe, usiogope.
Hamna shida.
Karibu sasa tunakalili moyo hapa. Tunakalili moyo hapa, unajua tena. Moyo ndio kila kitu.
Naona.
Eh.
Karibu kujisomea somea, tutakuwa tunakusaidia nini.
Hamna shida, nashukuru sana. Basi mimi naelekea bwenini baadaye.
Karibu sana tupo eh.
Ah.
Umependeza mwenyewe.
Asante, karibu tena. Eh.
Vipi?
Ah, wewe samahani wewe.
Mbona unabadilisha kikao?
Sasa si ndio ndo anasoma vizuri moyo wa damu hapa, samahani. Ndio nasoma moyo hapa.
Kwa hiyo tena ni pozi la kusoma damu au kuna vingineyo?
Nikwambie kitu.
Basi na sisi tunabadilisha.
Nikwambie kitu.
Usizidi sana.
Nikwambie kitu. Yaani hichi kidada hapa. Ile siku za mwanzoni kamekuja kuja. Hivyo kila ukipita unakakuta kwenye kona tu kamekaa kamejikunyata kenyewe kana mawazo. Lakini siku hizi namuona kachangamka.
Lakini Edina, unajua alikuwa hajazoea mazingira ya chuo hapa. Alikuwa hajui aende wapi, aanze wapi. Yaani sasa hivi kaishazoea, sio hata anapoongea ongea kidogo anafurahi.
Lakini mimi nilivyokuwa namuona kwa najua labda ana matatizo.
Alafu tena alikuwa amezubaa haswa. Yaani alikuwa amezubaa, unajua kuzubaa?
Ushawahi kumuona naye?
Wewe hebu niache wewe kama kawaida.
Ngoja nisome mie.
Wazee huu mwaka wetu.
Sasa yote 9, 10 sasa. Kuna mtoto mmoja mkali vibaya.
Yupi huyo?
Mtoto fulani hivi.
Education is the key. Schooling is the key. Education is the key for me. Education is the key. Schooling is the key.
Ndio huyo sasa.
Anamaanisha kumbe tumeshamuelewa.
Anamaanisha Sio huyo kidogo. Mweupe.
Okay. Ila aisee ni mkali.
Yule mtoto mwanangu ni mkali sana. Yule dogo mimi namuelewa vibaya.
Pamoja na kuwa katoka polini ila ni mkali haki ya Mungu.
Ndio hivyo sema mwenyewe simuelewi. Sasa yani sijui shamba, sijui ana matatizo gani.
Ninachokusifu
Ana macho. Ana kidoti, ana kidoti hapa. Sasa sikia nikwambie Benja.
Wale na wajua vizuri.
Kaongee naye mwanangu yule mtoto mimi nimpate.
Niende kwa Sikitu tena.
Nenda moja kwa moja kwa Sikitu.
Hapo mambo yako vizuri.
Nakuamini Nenda.
Yaani hapo umempata. Narudi allowed au sio?
Haya poa.
Pamoja.
Subiri hapa.
Ila mwanangu, wewe chagua mwanangu. Mtoto pini yule.
Hata hivyo mwanangu umejitahidi sana. Umekaa. Unajua umekaa?
Unajua
Umejitahidi sana mtoto wangu.
Shoga yangu. Usikii baridi.
Baridi ya Singida mimi nishaizoea.
Ina maana ile baridi umelizoea wewe?
Nishaizoea yani Singida.
Anajikuta bonge.
Yaani hapa mimi nimevaa sweta lakini bado natetemeka yani.
Kwa hiyo niliposikia tu muda uji nimekimbia nimekuja kaka. Lakini
Yaani kuna baridi kali hapa Singida hatari. Unajua ile baridi lenyewe hadi kuja prepo. Baridi hapana, isije baridi kali kwa kweli.
Itakuwa mnunue makoti yale mazito na mablanketi mnajifunika, mnapata joto ndio.
Tuje na mablanketi prepo.
Ndio. Sasa tunasoma, ikaje nataka kusoma.
Ila bora hiyo, maana mimi nimekaa kule juu.
Sasa ukija na blanketi prepo unafikiri kuna kusoma hapo?
Ile unajua watu wenyewe wanakaa tu hata wasomi. Sio kama kelele yao. Wale kina Elena wale, si unajua wale kina Elena? Wale wanakaa chumba cha pili kutoka chetu.
Cha kwetu.
Eh. Yaani wale kina Elena wale. Yaani usije ukajichanganya hata siku moja. Na unavyojifanyaga mpole mpole wewe. Siku moja watakuja kukuingiza kwenye kikundi chao utakoma. Yaani wewe, mimi nakushauri tu kitu kimoja ndugu yangu, kuwa makini sawa? Kuwa makini, yani hawa hawafai. Yaani unajua ile ni muhimu sana. Yaani kuwa makini, wewe yani tu kupata kilichokuleta, sawa?
Okay, sawa. Sikia nikushauri pia. Ukifika hapa chuoni hapa, inabidi ufuate kilichokuleta. Inabidi usome, usome uweze kujikomboa kimaisha na familia yako pia. Sio ukifika hapa kesho lode, kesho via, kesho wapi. Maana ndio tabia za wale kina Elena.
Haya, marafiki zangu mimi niwaelewa, asanteni kwa ushauri.
Ni vizuri utumie pia.
Hivi vipi na
Epuka cha kikundi